Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu sasa hivi tayari wamejiingiza katika masuala mazima ya utapeli wa kimitandao. Kuna wale ambao wanapiga simu wakijifanya wao ni watu ambao wanatoa huduma kwa wateja, lakini kuna wale ambao wanajifanya kwamba tuma pesa katika namba hii, yani kwamba kama ulikuwa umewasiliana na mtu ukamwambia kwamba nitakutumia pesa, basi wao huwa wanatuma hizo meseji, ile pesa tuma katika namba hii, ile nyingine inakuwa inasumbua. Hao pia tumewaona, lakini pia kuna wale ambao wanaoendaga katika mawakala ambao wanatoa huduma za kipesa na kusema kwamba nataka labda kutoa pesa ama nataka kuingiziwa pesa. Kwa hiyo kumekuwa na matapeli wengi sana sasa hivi mjini na hata nje ya mikoa ya Dar es Salaam pia wapo wa matapeli. Kwa hiyo hizi tabia ziko mingi sana na kuna wengine tayari huwa wanakamatwaga na wanachukuliwa sheria na vitu kama hizo. Sasa leo kuna ndugu yangu mmoja hivi, huyu ni raia kutokea huko Kitaani, aliweza kunitumia video clip ambayo ikionyesha kuna tapeli ambaye alikuwa anataka kwenda kutapeli katika wakala ambaye huwa anafanya huduma za kipesa. Sasa alipofika pale huyu jamaa bwana akajifanya kwamba anaulizia kwamba anamuuliza yule dada kwamba una pesa kiasi gani, na yule wakala akamwambia kwamba hebu wewe sema unataka kutoa pesa kiasi gani, hutaji kufahamu mimi nina kiasi gani cha pesa. Kama unataka kutoa pesa wewe uniambie tu kwamba unataka kutoa kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo kukaa kuna mabishano kati ya yule tapeli pamoja na huyu dada ambaye anafanya huduma za kipesa. Sasa yule tapeli alikuwa anataka kufahamu kwamba yule dada ana shilingi ngapi, na yule dada akawa anamuuliza yule tapeli, kwani wewe unataka kutoa ama kuingiza pesa kiasi gani? Kwa hiyo kukaa kuna mabishano. Kwa yule dada akamwambia kwamba wewe niambie ni kiasi gani ambacho unataka kutoa, kwa hiyo mimi nikiwa sina nitakwambia sina, na kama ninacho basi nitakwambia kutoa. Kwa hiyo yule wakala akawa anabishana. Katika harakati za kubishana, kumbe wale matapeli walikuwepo wawili. Kwa hiyo yule mwingine akamwambia kwamba huyo tayari ameshastukia mchezo, hebu achana naye tuondoke tusije tukaaibika sehemu hii. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa mabishano kati ya huyo tapeli pamoja na huyo dada ambaye anafanya huduma za kipesa, na kulikuwa kumbe hao matapeli walikuwa wawili. Kwa hiyo kuna yule mmoja mwenzake akamwambia, bwana huyo anaonekana kama kashabutuka, kabutuka ama ameshtuka kuhusiana na huu mchezo ambao tunataka kumchezeshea hapa. Kwa hiyo tuachane naye tusonge sehemu nyingine. Hebu tukaitazame kwanza hiyo video clip ambayo ikionyesha hao matapeli walipokuwa wanataka kumtapeli huyo wakala ambaye anafanya huduma za kipesa. Hii hapa.
Mbona unakaa uongei?
Siwezi kuambia nina shilingi ngapi kaka, we niambie unataka shilingi ngapi. Kama ninayo nitakwambia, kama sina basi nakuelewa.
Unaelewa Kiswahili kweli? Nataka kutoa hela nyingi.
Hizo hizo una shilingi ngapi? Wewe unataka kutoa shilingi ngapi?
Nataka kutoa hela nyingi.
Sema hizo ulizonazo ni ngapi?
Achana naye kasanuka huyo.
Eh?
Achana naye kasanuka.
Lakini dada una akili kweli?
Muone matapeli wakubwa, ndo maana mnanyongwa sasa hivi, kwenda huko. Siwezi kuambia nina shilingi ngapi kaka, we niambie unataka shilingi ngapi.
Mbona unakaa uongei?
Kama ninayo nitakwambia, kama sina basi nakuelewa.
Unaelewa Kiswahili kweli? Nataka kutoa hela nyingi.
Hizo hizo una shilingi ngapi? Wewe unataka kutoa shilingi ngapi?
Nataka kutoa hela nyingi.
Sema hizo ulizonazo ni ngapi?
Achana naye kasanuka huyo.
Eh?
Achana naye kasanuka.
Lakini dada una akili kweli?
Muone matapeli wakubwa, ndo maana mnanyongwa sasa hivi, kwenda huko.
Sasa hiyo ndo video ambayo huyo ndugu yangu ama raia kutokea Kitaani aliweza kunitumia mimi mwanasheria, akaniambia kwamba Mswahili, hebu tazama ndugu zetu mawakala wanapopata shida na hawa matapeli. Hebu tazama hawa baadhi ya watu ambao wameamua kufanya biashara hii ya kitapeli kama ndo biashara yao ambayo itakuwa inawaingizia kipato kila itwayo leo. Kwa hiyo hao ndo matapeli ambao walitaka kumdhulumu huyo dada ama kumtapeli huyo dada, na huyo dada akaonekana kwamba amewashtukia. Kwa sababu gani nyinyi mmekuja kutoa pesa na mnaniuliza kwamba mimi nina bei gani, wakati wao wanachotakiwa kwamba kuniuliza kwamba bwana mimi nataka kutoa kiasi fulani, je inawezekana? Ama mimi nataka kutuma kiasi fulani, je itawezekana? Kwa hiyo huyo dada baada ya kuwashutukia watu na yeye akawa na wacommand kwamba kusema kwamba wewe sema ni kiasi gani ambacho unataka kutoa ama kutuma, lakini usitaki kufahamu mimi nina kiasi gani cha pesa ambacho ninacho sasa hivi hapa kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo the end of the days kwamba kuna jamaa mwingine alikuja na huyo tapeli na akamwambia kwamba bwana hapa mchongo ushasanuka, kwa hiyo kinachotakiwa sisi tusepe, eneo hili sio salama kwa hivi sasa. Kwa hiyo tukiendelea kubishana na huyu dada huenda yakatokea mengine hapa na tukabanwa na maraia, mambo yakawa tengeru pemberu pemberu tengeru. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa yakiendelea huko uraiani. Kama wewe mtaani kwako kuna tukio lolote ambalo Limeweza kujitokeza, basi unaweza ukanicheki mimi Mswahili ukaniambia kwamba Mswahili, kuna tukio hili na hili mtaani kwangu limeweza kutokea, hebu panda nalo mtandaoni. Lakini pia sisi tuna deal na mastori mengi sana ambayo yana make line katika mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make line katika mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Sisi huwa tunapanda nazo, au sio bwana? Lakini pia kama unahitaji labda kunitumia story yako, nitumie kwenye namba 0686 55 23 38. Hii ni namba ambayo inapatikana WhatsApp, nitumie kule tukio lako lolote ambalo wewe unahisi kwamba limetokea kitani kwako na nikiliona linafaa kuwafahamisha maraia huko kitaani ama mtandaoni, basi lazima nitapanda nalo hewani. Lakini pia tu nakusii kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kushare pamoja na kulike, tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hebu drop ya comment kuhusiana na hawa matapeli kwamba una lipi la kuwazungumzia kule YouTube, lakini pia ni follow kwenye peji yangu ya mtandao wa kijamii huko Instagram, najulikana kama Vida Mswahili. Hii ilikuwa ni Bona Story ama nini? Vitu tengeru pemberu pemberu tengeru, matapeli tukaushie jamani.